Yesu mwenye uwezo wa kuokoa. Ukimpokea Yesu utaokoka. Kuokoka maana yake ni kusamehewa dhambi, kutubu kabisa. Maisha yako yanatengenezwa na Mungu, unakuwa kiumbe kipya, wala ya kale yaonekani tena. Uzinzi unaacha, mizimu unaiacha, uchawi unaacha, uongo unaacha. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ukimpokea Yesu anakubadilisha, anakubadilisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wamekwama kwenye dini. Ukimwambia uokoke, anasema mimi nina dini yangu. Mimi mbona nilisali mara juzi? Mimi mbona niliwahi kwenda kanisani? Mimi mbona ninaimba na kwaya nini? Mimi mbona niliimba kwaya sana na Nikwambie, kuokoka si dini.
Lakini uzinzi hajaacha.
Dini ni habari zako. Mungu hana habari na dini. Mungu ana habari na waliokoka. Akamwambia yule jamaa, sikiliza kijana, mtu atakayempokea Yesu ndiye amepokea mlango, mlango wa kuingia mbinguni. Usipompokea Yesu utaishia kwenye dini, mwisho utafia hapo hapo na mbingu utaiona. Na hizi ndizo habari za kweli, wala hatubabaishi hapa, wala hatupindishi, wala hatupepesi macho, maana Yesu ananena kweli na ukweli huleta uzima. Tukikuambia uongo tutakudanganya, utajitesa bure. Ndiyo maana hata sasa umechoka, umeshachoka kabisa, umechoka kabisa, umechoka kabisa. Ukienda kanisani kwako unakaa dakika 2 tu unaondoka, unaenda kuchoma mahindi, kwa sababu dini ni nzito, dini ni nzito, dini ni nzito. Lakini Yesu ndiye anasema, jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, jitieni nira yangu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yes. Yesu ni mweza wa yote. Mtu akimpokea Yesu ana uwezo juu ya vyote.
Yes.
Mtu akimpokea Yesu ni mshindi juu ya vyote. Haiwezekani unaingia kanisani bado unatandika uzinzi, bado unatandika dhambi, unajikanganya hapo. Hata siku moja wewe huoni kama huo ni mbaya. Kwa nini usiache? Kwa nini unashindwa? Kwa sababu huna Yesu. Una dini, na hiyo dini itakufyeka, itakufilisi, utaishiwa, mwisho utahama na kijiji. Lakini ukimpokea Yesu, maandiko yanasema Yesu yeye nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia mtu akimpokea Yesu, yeye ameshaona njia, yeye anaiona njia.
Sema baba.
Yesu ndiye mlango wa kondoo. Waliopita wote ni wevi na wanyang'anyi, wanawafilisi watu. Huenda wako watu wanakuzuia usiokoke. Mimi baba yako nitakusaidia. Sikiliza nikwambie, baba yako hatakusaidia. Anayeweza kusaidia watu ni Yesu. Baba yako atachoka siku moja, siku moja atakupiga masumule, maana yeye ni mwanadamu. Lakini kumpa Yesu maisha yako, yeye atakukumbatia, yeye atakutunza, atakupa wepesi. Utaanza kushakalika kwa Yesu, hautaweza kutulia, maana Yesu yuko ndani yako. Waliompokea Yesu ni wepesi, ni wepesi kwenye mambo ya Mungu, hawezi kutulia hata kidogo, hawezi kutulia.
Yes. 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 Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatuliaje wewe kama unafikiri dini yako inafaa? Mbona umetulia sasa? Mbona umetulia tu? Mbona haeleweki habari za Bwana wako? Mbona tumsikii? Unawezaje kukaa hapo na wakati unaona shida hazija kuondoka? Umekaaje hapo?
Inakuweje?
Mbona bado ziki ziko pale pale?
Hapana, haiwezekani.
Unamhitaji Yesu.
Yes.
Unamhitaji Yesu.
Yes.
Na huyu ndiye Yesu.
Yes.
Akiingia anabadilisha kabisa. Huwezi kwenda kama mkokoteni. Lazima utatembea una nguvu kamili. Lazima utaonekana.
Yes.
Fundi mitambo, fundi mitambo, uwe makini. Uwe makini.
Yes.
Pigia Yesu vigelegele.
Hello.
Filimbi kwa Yesu. Filimbi kwa Yesu. Filimbi kwa Yesu.
Filimbi tena kwa Yesu. Filimbi tena kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hapa lazima afuate mkia. Shetani hapa lazima afuate mkia. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu akacheza. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamnena Yesu mwenye uwezo wa kubadilisha maisha. Tumeshuhudia watu wengi Yesu amewageuza, walikuwa wenye dhambi akasamehe. Yeye anasamehe bure. Hata wewe ana uwezo wa kukusamehe leo. Haijalishi umefanya mangapi, haijalishi umekuwa na dini siku nyingi, haijalishi unajionaje wewe, Yesu peke yake anaweza kusamehe. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Biblia inaniambia kwamba yule mtu akaamua kuamini.
Habari za Bwana. Shuhudie Mungu. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Yes. Yes.
Lazima ieleweke mpera kwamba watu lazima waache mambo yao wamfuate Mungu.
Iruhusu ile moja. Yes. Yes.
Yes. Huwezi ukawa na mambo mawili mawili kwa wakati mmoja. Ni kuacha moja kumfuata Yesu.
Yes. Hallelujah.
Sema Baba.
Hallelujah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unafurahia Yesu piga makofi.
Yes.
Nione meno yanaonekana kwa Yesu. Wengine wamenuna.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umejificha nyumbani kwako. Inawezekana umejificha kwenye chumba chako. Inawezekana upo huko nyumbani kwako umetulia. Habari za Yesu zitapenya tu. Hata kama utakaa chini ya kitanda, habari za Yesu zitapenya. Ukweli utakujia tu. Lazima tuseme ukweli. Huyu mwanaume Yesu anaitwa kweli. Huyu mwanaume Yesu apepesi macho, anazileta habari za kweli. Mtu akitaka uzima lazima mkubali Yesu. Amkubali Yesu, si kuikubali dini, si kusali. Amkubali Yesu aliye kamili. Maana ukisali bila Yesu utachoka. Unatakiwa kumkubali Yesu. Ukimkubali Yesu, yeye atakupa wepesi. Kwanza atakuponya, ataponya roho yako, atakuokoa kabisa. Maana kuokoka ni kuingia ndani ya Yesu, na Yesu anaingia ndani yako, anakugeuza maisha yako yote. Ulikuwa unapenda penda mambo ya ovyo, anayaondoa, anayaweka mbali, ili uanze kuishi maisha ya mbinguni. Ndiyo maana tunazinena habari zake. Watu wote leo kutubu maisha yao, lazima utubu dhambi. Kama hujatubu dhambi zako, kama hujatubu dhambi zako, huwezi kumuona Mungu, huwezi kumuelewa Mungu. Wakuu wa dini hao waliteseka sana kwa sababu walikuwa wana dini. Watu hao walipata shida kwa sababu walikuwa wana dini. Walisali sana sawa, walitoa sadaka sawa, walikaa umomo sawa, lakini bado hawakumjua Mungu. Yesu anamponya mtu mwenye tatizo, watu wanaanza kukasirika mioyoni mwao. Huenda uko hapo umekasirika kwa sababu ya habari hizi, na wewe unahitajika kutubu sasa. Lazima utubu, maana una matatizo, maana una matatizo makubwa. Bila Yesu huwezi kuwa salama, bila Yesu huwezi kuwa salama. Right, sasa uchukue hatua, umpe Yesu maisha yako, umpe Yesu maisha yako. Dini yako imekupa mipaka, lakini Yesu hana mipaka. Yeye anataka watu wote wajue kwamba yeye ndiye Mungu muumba mbingu na nchi, na kila mwenye pumzi anatakiwa amtukuze Mungu aliye hai na kufanya kazi zake yeye. Lazima kugeuza, lazima kugeuza. Yeye ana uwezo wa kugeuza maisha ya mtu, ana uwezo wa kubadilisha tabia yako. Mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo. Haleluya, haleluya. Yes. Tunasonga, hatulegei, tunasonga, hatuachi, tunasonga. Amen. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakuu wa dini walinuna, wakajisikia vibaya.
Ndio. Yes.
Bahati mbaya sana, Yesu aliwaaibisha hadharani, maana wao walikuwa wakiigiza igiza mambo ya Mungu, lakini walikuwa na mambo yao mengine.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Sikiliza nikwambie, hatujaleta habari za dini, tumezileta habari za Yesu.
Ndio.
Huyo Yesu ana wingi wa huruma, huyo Yesu ana wingi wa rehema.
Hey. Kweli kabisa.
Yeye mtu akikubali, asikiapo sauti yake ya upole, arudi kwa Yesu haraka.
Hey. Ndio baba.
Haijalishi alikuwa ana dini au hana, haijalishi ulikuwa na pesa au huna, haijalishi una chakula au huna chakula. Huyo Yesu anahitaji moyo wako, au salimishe moyo wako, maana maisha yako umeyaona ni mabaya. Dhambi zako zimekufanya uwe kipofu siku nyingi, umekuwa unapapasa papasa, uoni njia. Yesu huyu amekuja kufungue macho ili uone uzuri wake ulivyo, ili ujue namna ya kumwabudu Mungu aliye hai, ili uelewe huyu Baba ni nani, ili ujue wokovu wake ulivyo, ujue na uzuri wa enzi yake ulivyo, ujue na heshima zake anavyostahili huyu Mungu. Lazima ukuokoke. Usipookoka utaona kama ni hadithi. Ndio maana walokole wanapohubiri Injili, watu wengi wanaona kama wamechanganyikiwa, ni kwa sababu macho yao hayaoni, hawaelewi kinachoendelea. Lakini yuko Yesu mahali hapa, ninamleta kwako leo, ninamweleza kwako hadharani, ana uwezo wa kukufungua. Alimfungua huyu jamaa aliyekuwa na miaka mingi haoni, alimfungua macho yake, akauona uzuri wa Mungu, akaelewa Mungu alivyo, akabadilisha maisha yake, naye kutoka siku hiyo akamwamini Mungu. Sikiliza nikwambie, wale jamaa wakasema, huyu aliyekufanyia hivi ni nani? Akasema sasa huyu wanamwita Yesu. Yesu akawauliza, ninyi mnataka kuamini?
Ndio. Hey.
Yule jamaa akasema naamini. Lakini wale wengine wakasema, sisi tuna dini yetu, dini yetu ya Musa.
Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia hadharani, mimi nimekuja ili walio vipofu wapate kuona na wenye macho wawe vipofu.
Yes. Hey. Ndio. Ndio.
Ninyi mnasema mnaona, ndio maana dhambi yenu inakaa, maana hamjui kwamba ninyi ni vipofu na mmekuwa vipofu siku nyingi. Na maandiko yananiambia kwamba kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake, hawataweza kufika, hawataweza kuingia mbinguni, lazima watapotea njiani, wataishia pabaya kwa sababu wako vipofu. Lakini Yesu yeye ni kiboko ya kipofu, yeye ni kiboko ya tabia ya upofu. Ana uwezo wa kung'oa, ana uwezo wa kuondoa. Ukimkubali Yesu akiingia ndani yako, ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kubadilisha, anageuza, anaponya ponya, unakuwa laini, unakuwa laini, unakuwa laini. Hallelujah. Yes. Yesu, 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 Yesu. Yes. Amen. Yesu akishaingia ndani yako, Yesu akiingia, Yesu sio ikiingia dini, sio ikiingia kwaya, akiingia Yesu ataponda ponda kabisa, utakuwa laini nyororo. Akisema mwanangu Katarina, unaitika be Mungu niko hapa, maana Yesu ameshaingia sasa, ameshatoa katabia kale kachafu, amepiga teke kule, ameingia yeye, amekaa, anakaa pale, anatawala. Hapo ndipo malaika nao wanaingia sasa.